Nimeambia ni sehemu nzuri sana kutalii. Hawajamwaza kumleta shemeji. Shemeji.
Shemeji yako gani?
Shemeji tulimpokea airport.
Wazungu wanasema I don't want to talk about it.
Tulimpokea airport.
Stop, stop.
Sehemu nzuri, unajua ile ashatembea tembea nini nchi mbalimbali nini. Ukimleta sehemu kama hizi anakuwa surprised nini. Hauoni hautaki kujiongezea credit Ibraah?
Kujiongezea credit ya nini?
Eh?
Kujiongezea credit ya nini?
Kujiongezea credit kwa shemeji kumleta huku kutalii.
Ah, shemeji yako.
Eh.
Shemeji yako yupi kwanza?
Odemba. Odemba.
Haya mambo mimi sitaki. Sitaki jamani, waungwana mnamuona eh.
Sana.
Mimi sipo.
Kwa rafiki yako.
Hmm?
Watatukuta huku.
Wewe kila siku uko single toka wanze, wewe kila siku uko single.
Oh, hapa kidogo.
Ukifungua simu yako WhatsApp vikopa kopa vingi.
Ah, we. Mjaribu.
Eh? Eh? Aha.
Yes, karibu sana. Hii ni Magila Falls Resort. Kama unavyoona nipo na wanangu wa kutosha kabisa hapa. Inaitwa Magila Falls Resort. Inapatikana Muheza, Tanga. Ni kilomita chache sana kutoka maeneo ya Muheza, ni kilomita 7 tu unakaribishwa. Hii sehemu ukifika bwana utakutana na maajabu. Kuna waterfalls 7 na maji ni ya kutosha. Kwa hiyo tunapenda kutumia nafasi hii kukaribisha sehemu yote uliokuwepo. Asante sana.
Welcome.
Still we here.
Sema Jose mlete shemeji.
From yesterday night to morning.
Ni sumu ya panya imeweka kwenye kiroboto.
Night to morning. From yesterday night to morning we here.
Sema Ibraah.
Eh?
Au tuongee kidogo serious ndugu yangu. Sawa. Hivi kwa nini
We
inakutia wakati mgumu sana
Wapi napitia?
kwenye kuamua
Kwenye kuamua
ku expose mambo yako yanayohusu katika hisia?
Kwa hiyo unavyoniona mimi ni mtu wa kuongea na wewe serious. Wewe unavyoniambia tuwe serious, wewe unavyoniona mimi ni mtu wa kuongea na wewe serious.
Sasa
Yaani eti mimi niongee serious na mwandishi wa habari?
tunazungumza.
Okay. Tuko serious eh?
Kwa nini inakuwa ni ngumu sana ku expose?
Ah, kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anaishi maisha ya ustar anatamani kila kitu kinachofanyika na mastaa, you know. Mimi naelewa kwamba okay, watu wanatamani kujua maisha ya Ibraah zaidi kiundani zaidi, lakini vipo vitu ambavyo nimeweka limit katika maisha yangu, hawezi kuvijua mtu mwingine, ni mimi mwenyewe na mtu wangu ambaye ananihusu kwamba hii ni private yangu, ni private, haiwezi kuwa ya wote.
Shangaa hiyo. Wasiwasi na wewe.
Yeah. Kwa sababu haina faida hata ikiwa ya wote.
Sometimes watu kufahamu inakuwa ni vizuri zaidi, au haitofika muda, haitofika muda.
Wapi jamani njia?
Ni huku njia.
Njia huku mimi nao.
Wapi njia iko wapi?
Ile kule mimi nao.
Sasa wanasema njia ni huku. Bwana maji ya baridi jamani. Maji hata.
We ni tumbili ngedere nyani au nyau?
Kwa hiyo bwana Ibraah anasema hivyo bwana, wewe inakuwa changamoto sana kwa sababu hiyo, si ndio?
Yani hiyo sasa inakuwa inategemea na mtu yani unataka life yako iweje.
Okay.
Kila mtu ana schedule ya maisha yake na kila mtu kuna vitu ambavyo anahitaji, ana wish. Yeah.
Unajua utakuwa umepata experience nyingi sana unapokuwa star, kuna mambo fulani yanakuja yale ya ghafla ambayo pengine kuyategemea na nini. Katika series ya kutetea moyo wako kwako wewe mpaka sasa hivi, unadhani Ibraah unakuwa comfortable mahali gani zaidi unapodate na mtu ambaye upo naye age moja au amekuzidi age?
Yeah. Inategemea kwa sababu
Kwako wewe sio inategemea, hilo ni swali ambalo unatakiwa kulijibu direct.
yes, of course.
Inategemea nini?
Sasa si lazima nikwambie inategemea kwa sababu mimi ni binadamu, hamna binadamu mwenye option moja.
Sasa tuambie wewe.
Wewe binadamu gani una option moja?
Sasa tuambie wewe kwa katika experience yako, waliokuzidi umri na ambao hawajakuzidi umri, yupi ambaye anakufanya uwe comfortable zaidi
Ah. Mimi vyovyote nakuwa tu comfortable.
Kaka.
kwa experience yako?
Kaka mimi naomba nikusaidie hapo.
Ah. Huyu mimi huyu.
Muona hata watoto asilimia nyingi.
Usitaki kuleta philosophy zako nakujua.
Si eti naenda direct. Naenda direct, mimi sipeleki huko.
Philosophy zako sizitaki.
Asilimia nyingi watoto wanakuwa na uhuru wakiwa na watoto wenzao. Yaani kila rika linakuwa na furaha linapokuwa na yale rika halisi ya wenzao, kwa sababu wako uhuru kwenye kufanya chochote. Unapokuwa na mtu mzima, hata sisi vijana hapa, unapokuwa na mtu mzima, kuna baadhi ya vitu unakuwa unashindwa kufanya kama ni uhuru wa maisha yako umeshazoea kufanya. Yes, of course. Hata wewe.
Mbona kama Ibraah, mbona huyu ana agenda gani huyu?
Hata wewe. Mimi ninavyokaa na wewe kitarafa zako wewe kuna vitu.
Ana agenda gani na wewe Ibraah? Mbona kama nakukosoa?
Lakini pia subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha liki iko hivi. Wewe mwenyewe ndio unajua nini unahitaji.
Wewe mwenyewe ndio unajua wapi unaelekea.
Sasa unamjibu meneja hapa sasa.
Nakujibu wewe na meneja pia.
Meneja kama vile amekataa, ni kwamba ukiwa na mtu ambaye amekuzidi unashindwa kuwa uhuru, si na
Na meneja pia.
Yes.
nini na nini na nini.
Huo ni ukweli.
Hamna kitu kama hicho.
Ibra
Kwa
Hamna kitu kama hicho.
hataki.
mfano sisi hapa siku hizi tushakuwa na yale maneno kwamba ukiongea ukipiga story kuna maneno lazima uyaongee kwa ajili ya kunogesha story. Ukiwa na mtu mzima hivyo vitu lazima uviache kwa sababu
Wewe mwenyewe tu ndio umeviacha.
Kwa experience, sikiliza.
Wewe mwenyewe tu ndio umeviacha. Nakwambia hataki.
kwa ajili gani?
Kwa experience ya Ibraah.
Huwezi, kuna maneno huwezi kuyafanya mbele yake, kuna maneno huwezi
Nini? Nini?
Sasa meneja,
kuyasema, kuna vitu huwezi
Nini sasa?
ngoja
kuyasema,
Ni nini?
nimuulize Ibraah, ngoja nikwambie.
kuna story huwezi kupiga naye. Ndio maana kuna babako atakwambia tule pata daftari la shule nikague, kanisani umeenda hujaenda.
Meneja tusikilize kidogo, sikiliza. Meneja sikiliza kwanza, sawa? Wewe kudate na mtu ambaye amekuzidi umri, meneja.
Mimi? Yes.
Yes, kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana kwa sababu sikupenda la.
Sio muda mrefu. Ibraah wewe kwa muda gani?
Nani mimi?
Ni maswali tu ambayo
Maswali mengine unajua yanavunja moyo.
Mimi hata miezi mitatu nadhani.
Yaani unasemaje?
Lakini kwenye mahusiano, kwenye mahusiano kama miezi mitatu hivi.
Ibraah miezi mingapi? Umesema Ibraah miezi mingapi?
Lakini
Yaani miezi mitatu miwili kwa
Kudate na
kwenye mahusiano, unajua kwenye mahusiano ni tofauti na unapokaa na mtu ambaye mtu mzima, kwa sababu kwenye
ya sasa hivi au zamani ilikuwa sasa? Ngoja, ilikuwa ni zamani au sasa hivi?
jamani, tembeeni vizuri.
mahusiano unawezekana mtu ukamzidi umri na akakusumbua akili ukamchapa kibao. Na akakatiza kabisa.
Wewe ulivyoona kwa Ibraah iko vipi? Apigwi?
Sasa mimi
Apigwi wewe?
Hawezi kupiga.
hapa. Mimi, yani mimi unipige mwanamke, unataka nini?
Kuna watu washapigwa.
Kwanza kwa umri wa Ibraah.
Unatafuta nini?
Kwa umri wa Ibraah, hata ikitokea mwanamke wake ampiga kibao, hata kama kweli amekutwa amecheat hawezi kukubali. Ni umri ambao kuna baadhi ya vitu huwezi kuvipokea hata kama umekosea.
Sasa mwanamke wako ni mkubwa, amekuzidi kila kitu.
Ndio maana nakwambiaje?
Mimi liki ukinipiga. Ukinipiga mimi nitafanya hivi. Nitafanya hivi, nitalia. Nitaenda studio nitaandika nyimbo ya mapenzi. Sirudi tena. Sasa kwa nini tupigane? Kwani mapenzi? Kwani
Kwa hiyo sasa wewe Ibraah unasema kwamba kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri unakuwa comfortable zaidi.
yani inategemea, kwa sababu kila mtu kuna wakati anakuwa na options zake kwamba okay, sasa hivi mimi naenda njia hii. Sasa hivi naelekea hapa, sasa hivi na follow hichi ndo nachokifollow. Yaani nikishaamua kwenye mindset yangu chochote naweza nikafanya kwa sababu ni mimi na sio mtu mwingine.
Liki.
Meneja mbona kama unampinga?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Umeona mimi hapa, mimi maisha yangu napenda kukaa na mtu mzima kwa sababu ya kitu kichi kimoja. Hasa kwa kusikiliza, kwa sababu wanakuwa na historia nyingi. Hasa kwa mfano mimi niko na tabia nikaa na watu wazima, wanapenda kuongelea kuhusu labda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zile historia za zamani
Unaona? Unaona?
Hasa kwenye mapenzi na wewe mwenyewe unatokea wapi?
ni vitu Sikiliza, mimi sitaki kuongea kwa mapenzi kwa sababu kwenye mapenzi wewe mimi natoa mfano kwa sababu kwenye mapenzi anaweza asikwambie kitu hata kama ni mtu mzima. Hayo ni mapenzi bwana. Mimi nishakuona sehemu zako za nyuma utaniambia nini sasa?
Mapenzi raha wewe.
Ushanielewa?
Lakini unajua ngoja, Jose, unajua shida ya kumdate mtu mzima?
Mimi naongelea kukaa hata stories za kawaida.
Yaani kuna muda ni mpenzi wako, afu kuna muda kama mama yako.
Haipo hiyo.
Hakuna cha umama. Umama kwenye mapenzi, blaza unavunja heshima.
Unakuwaje mama yangu hivi?
Blaza una mpenzi unamuita mama.
Una nini? Unakuwaje mama yangu na wewe?
Sasa amekuzidi kila kitu kama wewe Ibraah.
Hata kama kakuzidi nini?
Amenizidi nini?
Umemchoka na kumwaga kwa unataka kuniacha wewe?
Ibraah, ngoja nikuulize Ibraah, sawa? Wewe sasa hivi chochote unachokifanya una marafiki, si ndio? Ulivyoanza kudate na dada yetu, sasa tunamuita dada kwa sababu ametuzidi umri, si ndio? Experience umesema umeshawahi.
Haya, kwa nini ukitoka naye umuiti dada?
Kwa hiyo hatumjui ni nani? Ngoja basi nimalize.
Mimi nimeshasema hivi.
Kwa nini ukitoka naye umuiti dada?
Ngoja basi, ngoja shida Jose mbishi.
Baby, baby vipi? Sema amekuzidi miaka, umuite mama basi.
Mimi nimesema hivi, mimi
Sikiliza basi nikwambie,
Mama
nimesema hivi.
ngoja nikwambie.
mdogo.
Mimi nimesema hivi, waungwana, itambulike kwamba huyu anacholazimisha mimi niongee, mimi sijaongea na sitaki kuongelea mambo ya Odemba mimi hapa.
Sawa, lakini umeshawahi sio Odemba, mimi sijamtaja Odemba, nani kamtaja?
Miriam, mimi hapa sitaki kumzungumzia Miriam.
Mimi sijamtaja Odemba, nimesema hivi katika experience yako.
Kuna nini? Anamuita Miriam. Kuna nini hapo?
Anamtaja.